Niseme uongozi chuo hiki cha Mpango ni uongozi uliokamilika na uliotukuka, na nasema hivi kutokana na kama wasemavyo wasemaji wa ilmu al-aqida kwamba albara tadullu ala albair. Ukiona mavi ya ngamia mahala, basi ujue alopita si ng'ombe, kapita ngamia. Na hapa tunachojifunza ubora wa wanafunzi hawa waliopata au wanaoendelea kupata masomo katika hichi chuo cha Mipango, namna walivyokuwa mfano mkubwa huko katika jamii tunayokutana nao, vikao tunavyoshirikiana nao, semina na warsha mbalimbali tunazofanya nao. Hii inaonyesha ni umahiri mkubwa wa management na uongozi mzima wa chuo hiki kikuu cha Mipango. Lakini nishukuru uongozi wa chuo sana, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, kwani sote tunaamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba haina dini, lakini wananchi wake wana dini na wana uhuru wa kuabudu dini yoyote waitakayo bila kuvunja sheria ya nchi au kuvunja katiba. Na hivi ndivyo tunavyoishi na ndivyo tunavyotakiwa kuishi hivi. Na tunashukuru kwa chuo hiki chenu chenye malezi bora, namna mnavyosimamia hilo na namna mnavyomsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa namna anavyoendelea kuyatenda majukumu yake kwa ubora wa kiwango. Na ili majukumu yake yaende vizuri ni kwa nyinyi kufanya vizuri. Na hili tunakushukuruni sana wewe Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo, mkuu wa chuo na timu yenu nzima ya uongozi wa chuo cha Mpango. Wanafunzi wa chuo cha Mpango ni mfano wa kuigwa nyinyi, na kwa uzoefu niliokuwa nao nimehudhuria warsha nyingi na semina nyingi ya vijana wetu hawa kwa vyuo mbalimbali, lakini hakika nimeona sehemu mbili ziko juu sana, chuo hiki na chuo cha Hombolo, na vyote ni vyuo vya serikali. Kwa hiyo hili likijulisha jambo, linajulisha namna ya uongozi bora uliotukuka wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni imani kubwa na ni ibada kubwa sana mlioifanya. Lakini swala ambalo la kuswali pamoja siku ya Idi na kula pamoja, haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya. Lakini swala ambalo la kuwakumbuka hata wale wanaowasomesheni dini kwamba wanatakiwa nao waweze kupata maji na hata nauli zao, sambamba na uhitaji wenu wa vitabu vya taaluma ya maarifa ya Kiislamu. Na kupongezeni sana. Lakini na hapa hapa nitumie fursa kusema kwamba risala yenu yote nimechukua na yote insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu nimeyapokea, na yote insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu mimi kama kiongozi wenu, kama mtumishi wenu katika imani nitayatekeleza, kwa sababu penye nia pana njia. Mmeonyesha kwamba Na nia ya kukimbia, na nia ya kufanya kazi, basi ni lazima na ni vyema tukawasapotini ili safari yenu ifike salama. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mjawe muda wa kuwa yule mja yuko tayari kuwasaidia au kumsaidia ndugu yake. Kwa hivyo mimi, nyinyi kama ndugu zangu, waumini wangu, wafuasi wangu, mabosi wangu, niko tayari kukutumikieni katika hilo, kwani kazi mnayoifanya ni kubwa, ni kazi ambayo tofauti na umri mliokuwa nao, kazi ambayo imewashinda hata viongozi wengine wa dini waliopewa nafasi kama hizi. Nyinyi mnaupiga mwingi. Niseme jazakumullahu khairal jazaa, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini naamini yote mnayoyafanya haya ni kwa sababu mnatekeleza maagizo ya maandiko matakatifu ya kitabu chetu kitakatifu Qur'an, pale alipoambiwa Nabii Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atufikishe Mtume Muhammad, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Waambie ewe Nabii Muhammad umati wako wafanye kazi, wafanye kazi ya kuhakikisha wanaamuru, wanaamrisha, wanalingania yale yote yaliyokuwa mema. Wafanye kazi wahakikishe wanazuia, wanakemea, wanakataza yale yote yaliyokuwa mabaya ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu wala Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu ni shahidi, ataona kazi wanazozifanya, namna wanavyopiga mwingi, lakini pia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atashuhudia na waumini kwa ujumla wataona. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa sampuli saba Mwenyezi Mungu atawafunika katika kivuli cha arshi yake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Miongoni mwa watu hao, washabun nashaa fi ibadati rabbih, kijana aliyekulia katika malezi bora ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naamini na ninyi ndiyo katika hao watu wa aina saba ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameahidi kwamba watafunikwa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho, wakiongozwa na al-Imamu al-Adli, imamu mwadilifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.